Na mtazamaji, licha ya makovu na hata kuwapoteza jamaa wawili kwenye ajali ya barabarani, familia moja kwenye eneo la Njiru, kaunti ya Nairobi, imejitosa katika sanaa ya ulimbwende.
Na Monica Muthoni aliyepooza baada ya ajali ya barabarani sasa anashirikiana na mamake ambaye alipoteza uwezo wa kuona na kufanya biashara ya ushonaji shanga.
Laura Otieno na taarifa kamili.
Jumapili asubuhi na Monica Muthoni anawasili kanisani pamoja na mamake. Kabla ya kuingia kwenye ibada, Monica mwenye umri wa miaka 32 anakagua meza hii iliyosheheni bidhaa alizounda. Kwa miaka 13 sasa, Monica anaishi na ulemavu baada ya kupata majeraha ya uti wa mgongo katika ajali ya barabarani. Baada ya kukosa fedha za walemavu kutoka kwa serikali, alijitosa katika ulingo wa ulimbwende na kuunda na kuuza shanga hizi.
I'm not eligible, but wasemanga it's for severely disabled person. But sasa mtu ako na spinal injury, hata ukiniangalia huwezi kama niko na shida. But sasa shida zetu mostly zinakuanga hidden. Kuna unatumia diapers, kutumia catheters, and then tuko na we need therapy.
Mamake Monica pia ana ulemavu wa kuona na kusikia. Hii ni kutokana na ajali hiyo hiyo ya barabarani iliyosababisha kifo cha mumewe na mwanawe mmoja. Kwa sasa yeye na bintiye wanashirikiana katika biashara ya kuuza shanga hizi ili kujimudu. Gharama ya juu ya maisha ikitishia kuzima azma yao ya kupata fedha zaidi za matibabu.
Ni kama miaka 2 saa hii masikio haisikiangi. Sasa inatakana hata hiyo mashini ya kusikia. Mimi hata mtu akiingia kwa nyumba sisikii, hata mtu akifanya nisisikii. Nina kama mashini ya kusikia, na hiyo pesa niliambiwa, nilinyamaza tu peke yangu juu sina.
Kwa sasa, kando na uuzaji wa bidhaa hizi, Monica amejiunga na kikundi cha waimbaji cha Wonders of God ambao hurekodi kanda za muziki ili kuongeza mapato yake.
Nikifaulu kuwainua, kuwatoa huko mitaani mahali wamekuwa wakijificha na kuwatoa katika hali hiyo ya kuombaomba, na wajiamini kwamba siku moja wao wenyewe kupitia hiyo talanta ambayo Mwenyezi Mungu aliwapea wanaweza kupata mwelekeo katika maisha.
Na kwa kuwa binadamu hujikuna afikiapo, Monica anatumai kuwa kazi hii anayoifanya itampa faida ya kutosha ili kugharamia matibabu yake pamoja na mamake mpendwa na kuwawezesha kuishi maisha ya kujitegemea. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.